Yeah, welcome, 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 welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV nakuletea vitu kali kali, vitu hot cake. Kazi chungu sana, ni chungu sana. Sijui kama ni walimu ndio ajuu kufundisha hii masomo imeletwa CBC. Kwa sababu unapata shule moja iko Kakamega, anafundisha watoto tabia kama haya, tabia ya gay. Hata kama unafundisha watoto sex, si ungewafundisha chini kwa nyasi. Kwa nini mtoto mwanaume anakuwa chini, mwingine anakuwa juu? Hii ni tabia ya gay. Unafundisha watoto wa gay hata kama ni syllabus. Ni nyinyi ndio juu kusoma syllabus au ni syllabus ndio mbaya? Hebu angalieni. Hii ni imepatikana kwa shule moja upande wa Kisii. Alafu Minister of Education ambayo anaitwa sijui CS Machogu. Machogu amesema teacher arrest for impropriety films of public to be fired. Amesema huyo mtoto ambaye alikuwa anatoa hii film ya ngono ya kufundisha watoto ashikwe au avutwe kazi. Hii report imetoka kwa KTN. Teacher arrest for property hiyo filming of the public to be fired. Ametoa order huyo mtoto afanywe nini? Avutwe kazi. Hawa walimu wote avutwe kazi au ni mwalimu mmoja avutwe kazi? Kwa sababu hawa walimu pia walikaa hapo, walikuwa na support. Na yule alikuwa anapiga kamera pia amesupport. So hawa walimu, hii board yote, walimu wote, wa mama wote wamekaa hapa, na tena ni wamama wote, wanafaa wavutwe kazi. Kama hii kitu haiko kwa syllabus, avutwe kazi. Lakini kama iko kwa syllabus, yes, wametumia the wrong method, lakini kama iko kwa syllabus hakuna haja kufundisha kuvutwa kazi. Ni kuambia the method wametumia ndio mbaya, lakini hakuna kuvutwa kazi. Lakini kama masomo iko kwa syllabus, kwa nini avutwe kazi? Hiyo ndio swali pia tunauliza.
Bwango baas, naye bono kora bwango, kwarorire buna oyo akorire, naye torokia bwango buna gwakora.
Hii masomo iko kwa syllabus? Kwa sababu hii syllabus tunasoma hii CBC, mimi sielewi, wale wanaelewa tuambie. Iko kitu kama hii kwa syllabus? Kama iko, ametumia the right method or the wrong method?
Omonto manya kende omote, manya natagete gogoita ngochaka naende goita.
Hapo ndo nafaa irekebishwe.
Omwana onde orosire, kora bwango buna gwakora.
Si kusema huyu mwalimu avutwe kazi. Hawa walimu wote natakana avutwe kazi, si huyu mwalimu peke yake. Na kama hii syllabus iko na unaona ni mbaya, basi hii kipengele ya hii syllabus itolewe.
Kora ronga nse bono, esauri kwangire, ronga.
Hii kipengele ya kufundisha gay itolewe. Kwa sababu gani? Huyu kijana ako juu na kijana ako chini, si wote ni wanaume. Kwa nini anafundisha sex na kijana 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 kwa kijana? Sio ni gay? So hao walimu apate mtoto wake kijana amekuja, "Daddy, oh mama, tulifundishwa shule kufanya hivi." Atasikia raha. Alafu hao watoto aende aseme tunafanya practical, si mambo ya nguo. Wameenda huko kwa chuo wafanye vitu kama hizo. Wewe utakubali? Hautakubali. Hata kama ni hao walikuwa wanapea watoto punishment, ni punishment walikuwa wanapea au ni nini? Kwa sababu mimi hapa sielewi kitu. Hii dunia iko na maneno bana. Alafu mtu mkubwa na akili zake zote anachukua hii video anapost. Alafu mtoto mwingine analia, anaona hii ni kosa, haelewi nini inaendelea. Analia, Anaona haya. Mwingine anafanya mzuri, wanampongeza. So hao walimu akili yao ndio ndogo, au akili yao ndio nusu, au ni nini? Unajua kilugha yetu tunasemanga ya monoka omoke. Hani akili zake zingine zilienda na upepo. So tuambieni, hii ni masomo, hii ni punishment, au hii ni nini? Swali ndio hiyo nauliza. Hii iko kwa syllabus au haiko kwa syllabus? Kama iko, ametumia the right method au ametumia the wrong method? Kama iko, hii ametoa wapi yeye? Hao walimu wametoa wapi hii tabia ya kufundisha wanaume gay? Hii ni gay style wanafundisha hapa, kwa sababu wao wote ni boy child, hakuna msichana hapa. Hata kama ni iko kwa syllabus, ungefundisha hii kitu, wafundishe kwa nyasi hapo. Hiyo nyasi wakilala kwa hiyo nyasi si shida, lakini mwanaume kwa juu ya mwanaume au kijana kwa juu ya kijana, hii ni gay unafundisha. So watoto wakianza kuingizana nyuma, utafundisha nani? Utalalamika kwa nani? Utacomplain kwa nani? Vitu kama hizi kitendeka si vizuri. Utalalamika kwa nani? Vitu kama hizi wanaume wakianza kufanya gay. We walimu ambao walikuwa na watch hizi vitu wanacheka, wanapiga kelele hapa.
Wanawake au wakubwa na wamama wamekaa hapo, wanababa wamekaa hapo. We mtoto yako atoke shule aseme tulifundishwa kitu kama hii, wacha nikuonyeshe, utafurahia? O aseme mtoto wako umetoka shule aseme kuna kijana alinifanya hivi nyuma, alisema tulifundishwa tufanye. Wewe utasema nini? Unajua kuna bullshit zingine lazima tuongee. Huyu mwalimu anafaa si ya kuvutwa kazi, anafaa arrest, afungwe. Kama hizi tu tabia ambayo umeletwa kutoka nje ukuja kufundisha hapa Kenya, hiyo CBC mimi hata sitaki, tolewe kabisa, iende chomwe huko, kwa sababu kama anafundisha tabia kama hizi, hizo kipengele zingine bana, uzene na mila zetu ya Kiafrika na pia itolewe. Kama hii, kama mambo ya kufundisha ngono, kuna wazee wetu watapunguza, kuna wamama ambao watafundisha wasichana na kuna wazee watafundisha wanaume. Si hii, hii ni bullshit unatuletea hapa, hii ni takataka. Hawa walimu wote wanafaa wafungwe, hawa walimu wote wanafaa wavutwe kazi, si moja, wote bana. Yes, umeandika vizuri, umesema teachers. Yeah, that's good. Hawa teachers wote wanafaa wafukuzwe kazi, wote wanafaa wafungwe, wote wanafaa punishment, kwa sababu hii ni gay ndio wanafundisha hapa. It's painful. Mtoto wako ameenda shule kufundishwa gay, yeye hawezi kubali afanye hivyo. Like this video, share this video, subscribe this channel called Dunia Ina Mambo TV. Ujinga kama hii tuache. Hizi kama watu wale hii masomo waseme, kwa sababu hii ni kufundisha watu tabia mbaya sana.